Ni machozi ya furaha kwa Magdalena, lakini machozi ambayo yamechanganyikana na uchungu kutokana na historia ya maisha yake.
Alikuwa ananipiga sana na pia alikuwa ananitishia maisha. Baada ya hapo nikaachana naye, nikaamua kumwambia ndugu yangu kwamba anisaidie, na ndugu yangu alinisaidia, ndipo nikaachana naye. Baada ya hapo tulivyoshindana maisha yakaondoka. Alivyoondoka nikaendelea kukaa kujiendeleza mwenyewe, nikawa nafanya kazi za mikono na kuwasomesha watoto.
Baada ya dhiki ni faraja. Magdalena ni miongoni mwa wanawake nane wenye maisha duni katika kata ya Jorodom hapa wilayani Hanang' ambao wamejengewa nyumba mpya za mradi wa shirika la Habitat for Humanity Tanzania ili kuboresha maisha yao.
Na ninashukuru shirika la Habitat kwa kunijengea nyumba nzuri yenye ubora na choo cha kisasa. Ninashukuru sana. Nilikuwa nakaa na nyumba ambaye yenye chumba moja na sebule, na sasa hivi nimejengewa nyumba vyumba viwili na sebule.
Kwa hiyo kwa mama kama huyu sio tu nyumba, yani amejengewa tumaini. Unaweza ukaona ana tumaini jipya, anaona kama anaanza maisha mapya, wakati mwanzo aliona kama vile maisha ndio yameisha, kwa sababu hana nyumba, hathaminiwi, haheshimiwi. Lakini sasa anaona na mimi nitaitwa mama mwenye nyumba, naheshimiwa, watoto wangu watalala kwingine na mimi natalala kwingine.
Ujenzi huu wa nyumba nane kwa ajili ya wanawake wanaoishi katika mazingira duni umetajwa kugharimu zaidi ya milioni 100. Helen Kawiche, Azam News, Manyara.